Tukiachana na taarifa yake Timothy Kipnusu, sasa tuangazie taarifa ifuatayo. Kenya imeuza shehena ya kwanza ya majani chai nchini Ghana na Benin chini ya mkataba wa biashara huru barani Afrika. Akizindua mauzo hayo kutoka kampuni ya KETEPA, Rais William Ruto alisema serikali iko tayari kutoa mkopo kwa kampuni ya KTDA ili kutimiza mahitaji ya kuuza majani chai maalum katika kipindi cha miezi 6 ijayo.
Mauzo ya majani chai ya Kenya nchini Ghana na Benin hayatatozwa ushuru, huku Kenya ikianza kuuza bidhaa zake za majani chai katika soko la Afrika Magharibi chini ya mkataba wa eneo la biashara huru barani Afrika. Wakulima waliopewa kandarasi na taasisi ya ustawi wa majani chai humo nchini KTDA watapokea shilingi milioni 30.5 kutokana na shehena hiyo ya kwanza baada ya Ghana na Benin kuondoa ada ya uagizaji asilimia 10 kwa bidhaa za majani chai ya Kenya.
We're going to look at other markets. There is absolutely no reason why people in the African continent go to buy tea from other markets when we have our own very high quality tea that we can provide to them at the same price at which they are buying tea from other parts of our globe.
Serikali inasema inatafuta soko zaidi katika eneo hilo la Afrika Magharibi, huku mazungumzo yakiwa yanaendelea na serikali ya Nigeria.
So we want to also look into other markets like Morocco is our big market. We're also looking in terms like Sudan, we're already trading in them. South Africa, after we address some of the issues, especially on the issue of tariff.
KTDA inatafuta ruzuku ya angalau shilingi milioni 800 kutoka kwa serikali ili kuwezesha viwanda 10 kukidhi mahitaji yao ya miezi 6 kutoka kwa wanunuzi wa kimataifa.
The demand that we have for Kenyan TDA Orthodox is too high that we cannot be able. Actually, we have booked up to 6 months, up to around March. That's why I have sought the assistance of the government, and they have promised that they are going to give about 8 facilities, which will cost about 800 million as a grant, so that we can be able to process more.
I will be expecting a proposal from you on what you want us to do, the kind of resources that you expect from us, and I have already told you that we will make those resources available because we want to take our tea to the next level.
Kiwanda cha shilingi bilioni 1.5 kinajengwa katika eneo maalum la kiuchumi la Dongo Kundu ili kufanikisha mipango ya kuongeza thamani kutoka asilimia 5 iliyo kwa sasa hadi asilimia 50 ili kuongeza mapato ya wakulima.
We export around 95%, but we are focusing more on the value-added teas just to ensure that the smallholder tea farmers can be able to reap benefits from the tea industry.
Today we are adding value to only 5% of our tea. I want to tell the ministry it's not going to be business as usual. We are going to move our value-added tea for export from 5% to 50% at the minimum.
Kenya inajadiliana na Afrika Kusini ili kupunguza ada ya uagizaji kwa majani chai ya humu nchini kutoka asilimia 80 hadi asilimia 10.